Na nimepata nafasi ya kutembelea uwekezaji mkubwa wa kilimo ambapo kutoka kwenye kampuni ya Silver Ndolela katika halmashauri ya Madaba hapa mkoani Ruvuma. Na kinachoendelea hapa ni kwamba hawa wenzetu wanazalisha mbegu za aina nne. Hapa tulipo ni mbegu za maharage, nimetoka kuona mbegu za mahindi, lakini baadaye kuna mbegu za ngano na mbegu ya viazi nimeshavisema. Na hii ni muhimu kwa sababu hili eneo ni hekta 1500 ambao wanatumia. Ni muhimu sana uwekezaji huu kwa sababu Tanzania, moja ya changamoto ya kilimo kwa kweli ni mbegu. Tuna mbegu hafifu ambazo wakulima wetu wanatumia muda mrefu, inabidi walime eneo kubwa. Kwa hiyo kwa uwepo kwa shamba hili inasaidia sana, kwa sababu ukiacha hizi mbegu za maharage, mbegu zingine zote tatu ni zinatumika hapa hapa Tanzania. Kwa wanasaidia sana kuboresha kilimo Tanzania. Swala la pili ambalo umenieleza ni changamoto ambayo sisi serikali tunaichukua, na yenyewe ni ukweli kwamba wanachukua chokaa ambao ni muhimu sana kwa ardhi ya huku kutoka Tanga. Lakini tumegundua kwamba hapa hapa Songea ipo chokaa. Kwa hiyo ni swala la sisi na serikali pamoja na wawekezaji tuwapate waje waweke kiwanda kizuri cha kuchakata chokaa hapa ili wananchi wa mkoa wa Ruvuma waweze kutumia chokaa kutoka hapa hapa Songea kwa lengo la kupunguza gharama.
Na mnafahamu mkoa wa Ruvuma ndo mkoa unaongoza kwa uzalishaji wa chakula katika Tanzania. Juzi Mheshimiwa Rais ametoa cheti maalum na awadi maalum kwa mkoa wa Ruvuma kuzalisha chakula cha kutosha.
Kwa mkoa wa Ruvuma
Lakini udongo wa Ruvuma wataalamu wametuambia hauna shida ya rutuba, ila una shida ya tindikali au asidi. Kama Mheshimiwa Waziri wetu wa Uwekezaji alivyosema, na kwamba analichukua swala hili kwa uzito kuhakikisha anatusaidia na tunasaidiana kutafuta wawekezaji wa kujenga kiwanda kitakachokuja kuchakata
chokaa.
chokaa ambayo itachanganywa na udongo wetu huu ili kupunguza asidi. Haya yatakuwa ni maendeleo makubwa sana. Kwanza tutapunguza matumizi ya mbolea, lakini hicho kiwanda kitaongeza pia ajira kwa Watanzania na uzalishaji utakwenda juu, na kwa hiyo chakula katika nchi hii kitakuwa kina uhakika mkubwa.